Na nafanya kazi Africa TV kama mkuu wa maudhui, maana yake nasimamia content. Maudhui tunaita content kwenye habari. Kazi yangu kubwa nayoifanya pale ni kuhakikisha tunatengeneza maudhui gani ambayo yanatakiwa kwenda kwenye TV. So mada yangu ya leo nitazungumza what shapes media content in Tanzania. A simple look at who decide what we watch, read and hear. Mara kadhaa ama mara nyingi vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari especially, kuviangalia na kuvitizama, mara nyingi sana huwa kuna ujumbe ambao unakuwa nyuma ule sisi ambao hatuuoni. Sisi tunaona kile ambacho tunaonyeshwa, lakini mara nyingi kile tunachoonyeshwa kunakuwa kina ajenda nyuma yake. Na ngumu sana kufahamu ajenda ni nini kama sio mfuatiliaji ama sio mtaalamu. Kuna kitu kwenye media kinaitwa media effect theory. Watu wengi huwa wanakikataa, lakini kipo na kinafanyika. Kile ambacho unakiona mara kwa mara kwenye media kwa namna moja ama nyingine kitaenda kuathiri ubongo wako. Kitaathiri matendo yako, kitaathiri hata mtindo wako wa maisha, kwa sababu ndio kitu ambacho unakitazama mara kwa mara, ndio kitu ambacho unakisikiliza mara kwa mara. So kitu gani ambacho kina shapes media content in Tanzania? Tutaangalia hapa who really decide what you see. Sawa. Every news story you see passes through hidden filters. These filters are shaped by laws, money, politics, and technology. Once you know the filters, you understand the news better. Sio kila ambacho huwa tunakiona mara kadhaa ndio kinakuwa kiko hivyo hivyo. Nyuma yake kunakuwa kina ajenda kubwa sana. Ukiachilia mbali ya mfano wa nchi yetu Tanzania, kulikuwa kuna mambo yanaendelea Mashariki ya Kati, kati ya Marekani na Iran. Taarifa ambazo tulizokuwa tunazipata, kile ambacho kinaendelea juzi wakati wanafanya maombolezo ya kumwaga kiongozi wao Ayatollah Khamenei ambaye alifariki, wanahabari mbalimbali duniani walialikwa, na wengi baada ya kufika pale, kitu cha kwanza ambacho walikuwa wanakizungumza wanasema kile tulichokuwa tunaambiwa sio sahihi. Yaani wameenda kukutana na vitu tofauti sana. Hii inamaanisha nini? Kile ambacho huwa tunakiona kwenye media huwa ni agenda, ni hidden agenda za watu. Watu wameamua okay, hiki tukipeleke kwa sababu hii. Lakini kwa nini wanafanya hivyo sasa tutaangalia leo. So Tanzania's media world today. Kuna platform nyingi sana kwanza. Moja ya vitu ambavyo tuko navyo, tuna switch off hiyo. Tuna TV, tuna radios, tuna newspaper, tuna social media, na zote zinafanya kazi kwa zina exist side by side. Sasa kwanza kuwepo kwa hizi platform kuwa nyingi, kuna vitu vingi sana vimebadilika. Zamani media houses zilikuwa chache sana. Tukizungumzia kwa mfano wa Tanzania, the likes tulikuwa tuna RTD na vyombo vya habari vilikuwa vinaaminika sana yani. Sasa hivi kuwa kwa wingi wa vyombo vya habari, hata ile credibility imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana struggle kupata numbers, kupata wafuatiliaji, wapate viewers. Sasa mtu atafanya chochote ambacho kinachowezekana just tu ili aweze kupata hizo numbers. Lakini shift imekuwa kubwa sana kwa sababu more young people now get news from phone, not TV or radio. That's why tunaona mainstream nyingi zina struggle. Why zina struggle? Kwa sababu wao imekuwa ngumu sana kushift kutoka kwenye traditional media kwenda kwenye digital media. Sasa tupo kwenye digital era, mtu haina haja ya kukaa saa 2. Sijui tunaweza tukaulizana humu ndani, nani mara ya mwisho kakaa saa 2 kusubiria taarifa ya habari? Ni mara chache sana. Kwa nini? Sio kwamba hatuhitaji kupata taarifa, lakini taarifa zote mpaka inafika saa 2 we know everything. Tunajua kila kitu. Kwa hiyo ni kazi sasa ya media kuweza kufanya zaidi, kufanya uchambuzi, kuleta taarifa zaidi ya hapo ili kumfanya mtu akae afuatilie taarifa ya habari. Kutokana na hiyo the big shift ambayo imetokea. Lakini rules exist. Sheria, taratibu na miongozo. Wanasema kitu chochote ambacho kinaendeshwa pasina kuwepo na mdhibiti hakiwezi kwenda vizuri, lazima kiwe kina mdhibiti. So tunazo sheria ambazo zipo na nchi yetu ambazo zinasimamiwa na TCRA na sheria nyingine. By the way, media ndio taaluma ama ndio sekta ambayo ina regulators wengi sana. Yaani tuna regulators kibao, wanaweza kafika hata 10. Kuna TCRA humo ndani, sijui tuna sheria za EPOCA, sijui sasa tuna JAB. Yaani tuna vitu vingi sana. Kwa nini? Kwa sababu media ina nguvu. Media is very powerful. Nguvu yake inaweza isionekane kwa haraka, lakini over time mambo ambayo watu wanayaona na nini huwa zinabadilisha mindset za watu kwa kiasi kikubwa. Lakini kingine ni money is tight. Most media houses struggle to earn enough To survive. Sitaki kutaja, lakini ziko media ambazo zamani, traditional media ambazo zamani zilikuwa mainstream, watu ndio walikuwa wanazifuatilia hizo na zilikuwa maarufu na zina nguvu sana. Sasa hivi wapo kwenye kifo, yani they're almost dead. Kwa sababu gani? Mambo mengi yamebadilika, bado wapo katika mfumo ule ule. Chanzo kikubwa sana ambacho huwa ni chanzo cha mapato kwenye media nyingi huwa ni matangazo. Vitu sasa hizi vimebadilika. Kampuni za biashara haziendi tena kwenye media kuwapelekea pesa ili wafanye matangazo. Sasa hizi wanatafuta influencers. Influencers nani ana namba nyingi kiasi gani, anapewa pesa. Hawapeleki tena hela kwenye media. Ni makampuni machache sana ambayo bado yanaziamini media. Kwa hiyo vitu vimebadilika. Kwa hiyo kwenye swala la pesa hapa mambo pia yamechange. So hivi vitu vyote hivi, platform kuwa nyingi, big shift, sheria zilizopo na pesa kuwa hazipatikani, hivi vitu vyote vimebadilisha mpaka hata content yenyewe. Why? Sasa hivi umbea ni mwingi, hakuna tena zile habari ambazo tunasema human interest kwa ajili ya jamii, tunafanya mambo kwa ajili ya jamii. Hivi vitu vyote vimechangia kubadilisha hiyo taswira na huo mfumo na content sasa hivi kuwa shaped tofauti. So vitu sasa ambavyo vina shape hizo story ambazo tunaziona kila siku. Moja ni sheria. Rules decide what can and cannot be published. Sheria zimetoa mwongozo kwamba ni kipindi gani kinatakiwa kifanyike, kipindi gani hakitakiwi kufanyika. Ukienda TCRA unahitaji kusajili TV, kama ni TV ya ndani utaambiwa more than 70% inatakiwa ni local content and then 30% ni international content. Kwa hiyo maana yake tayari hao wamesha kushape kwamba katika content ambazo wewe utakuwa unazalisha, sawa, zaidi ya asilimia 70 zile za ndani, asilimia 30 zinakuwa za nje. Lakini pesa pia, wapi kuna pesa sana, pia kuna decide content. Wewe unaweza ukalalamika ukapiga kelele kwamba kwa nini kiasi kunaona habari hizi hizi, hakuna kitu kingine anachotakiwa kufahamu. Huko ndo watu wanapata pesa, shekhe, hawawezi kubadilisha. Kuna kelele zilikuwa zinapigwa kwenye vipindi vya michezo. Vipindi vingi vya michezo vinazungumza kuhusu Simba na Yanga tu, lakini ndiko ambako wafuatiliaji wapo. Wewe saizi hapa tuweke kipindi cha michezo tuanze kuizungumzia labda Mtibwa kwa mfano, utasikiliza? Huwezi kusikiliza, lakini kila mtu anataka kusikia Yanga kaleta kocha mpya, Simba kasajili mchezaji mpya. Kwa maana yake huko ndio pesa zipo. So lazima sisi pia tuangalie audience wanataka nini, walaji wetu wanataka nini, kwa sababu walaji wana mchango mkubwa sana kwenye kushape the content of the media. Kingine ni the owner, pia inachangia katika kutengeneza content. Tukiingia kwenye mambo ya siasa, ikiwa mmiliki wa chombo ni kutoka chama fulani, obvious habari ambazo zitapewa kipaumbele zaidi ni kutoka katika chama hicho husika ambacho mmiliki anatokea huko. Kingine ni the technology pia. Phone and social media change how stories are told. Sasa hivi wanahabari sio tu kutangaza na sio tu kuwa maeditor na wahariri, na wenyewe pia wamekuwa content creator. Why? Dunia imetupeleka huko, the technology. Habari sasa hizi zinasomwa kama narration, mtu anasimama ndo anakupa ujumbe hivyo, anakupa taarifa. Updates mbalimbali ukiangalia zinatolewa in a very simple way. Kwa nini? Kwa sababu dunia imetupeleka huko. So kwa haraka haraka tukiangalia kwa mfano sheria, tuna sheria ya Media Service Act ya mwaka 2016 ambayo yenyewe ina control media license. Leseni zote za vyombo vya habari zinazotolewa hawa ndio wana control. Sasa kwenye sheria kama hizi matatizo yanayotokea, the problem is like word like public morals can mean almost anything. The effect, many journalists avoid risky topics to stay safe. The results, some important stories are told quietly or not at all. Huu ni ushahidi ambao tulionao hata kwenye nchi yetu. Kuna baadhi ya habari nyingi, taarifa nyingi watu hawataki kuzizungumza. By the way, sio kwamba hawataki kuzizungumza, wanahofia nikizungumza nini kitatokea. Kuna msemo mmoja sijui ulitolewa na rais wa Uganda nadhani, anasema the problem is not the freedom but the freedom after you speak. Yani shida sio uhuru, ila ule uhuru baada ya kuzungumza hapo we can't guarantee. Tutakuguarantee uhuru, lakini uhuru baada ya kuzungumza we cannot guarantee that. Kwa hiyo kuwepo kwa hizi sheria, kuna baadhi ya content nyingi sana wewe huwezi kuzipata kutokana na sheria ambazo tuliko nazo. There is habari ambazo tunaweza tukazipata, yes, lakini ziko zile nyingine kutokana na miongozo na taratibu za kisheria zimepelekea baadhi ya wanahabari kutozungumza baadhi ya mambo kutokana na sheria zilizopo, lakini pia na mifano ya baadhi ya vitu ambavyo viliwahi kutokea. Lakini pesa, who pays for the news? Kabla sijaelezea hapa saizi, hata tukiwa na wewe ukiwa na tukio lako, yani ukitaka tukio lako liende, wewe ukishawaita waandishi wa habari ili tukio lako liende, Andaa bahasha she. Wakija pale wewe watengee bahasha zao. Ambia bana, sasa sikiliza, hapa kuna 500,000. Lakini 250,000 ni chukua sasa hivi. Ukisha posti habari, ikishaenda wewe nitumie link. Nitakumalizia 250,000, naenda habari yako fast. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Kuna habari nyingine hazitokwenda. Sawa, kwa sababu wewe umetoa pesa, mzigo. So let's say advertising, big platform like Facebook now take most ad money. Facebook watu wanalipia wenyewe siku hizi, makampuni yanalipia wenyewe kufanya advertisement. Huko nyuma traditional media watu walikuwa wanapeleka matangazo kwenye vyombo vya habari vikubwa, wanalipa pesa, lakini sasa hivi wao wenyewe wanafanya matangazo kwa njia zao wenyewe kutokana na urahisi. Kwa hiyo media zina struggle kwenye kupata pesa. So high cost, good journalist cost money most outlets don't have. Pia kuweza ku manage hao hizo human resource, waandishi wa habari wanataka pesa nyingi, wanatakiwa walipwe. Kwa hiyo kama kampuni inatakiwa ijidhatiti ili mambo yaende vizuri. Depending on few, relying on one advertiser can quietly control the news. Viko vyombo vya habari ambavyo wenyewe vina survive wakati wa kampeni tu, yaani ile baada ya miaka 5 ukifika wakati wa kampeni, especially ya uchaguzi mkuu, chama kinaleta pesa nyingi sana. Hapo unakiona chombo kina walau kinapata ahueni, kinapumua, lakini baada ya hapo shughuli zinakuwa tabu. So chasing clicks, hili ni tatizo kubwa sana. Many outlets choose entertainment over hard news to survive. We have a lot of online sasa hivi, lakini online chache sana ambazo zinafanya kazi vizuri. Wengi wanatafuta followers, ndio maana tunakuta gossip stories zimejaa mtaani na vitu kama hivyo. So content tunazoziona wewe unaangalia tu kama content, lakini nyuma kuna kitu ambacho kimesukuma hiyo content iwe. So kimoja wapo ni pesa, sheria, lakini cha tatu ni mmiliki, kama nilivyoelezea mwanzo kwamba the owner anachagua whose story is it. Ownerships matter. Who own the media house can shape what gets covered. Chombo kuna redio inaitwa Uhuru, yani unaweza kukuta Uhuru ikaongelea Chadema. Redio Uhuru ikaongelea Chadema, haiwezekani kitu kama hicho. Hata ikiongelea, we knows how itaiongelea. Close to power, ties to politician can affect what stays quiet. Bahati mbaya zaidi, kuna baadhi ya vyombo vyetu vingi vya habari hapa nchini kuna mkono wa watu ambao wako kwenye siasa, ambao wapo kama shares ama wamiliki. So wakishakuwa katika nafasi kama hiyo, mmiliki tayari anajihusisha na masuala mazima ya siasa, chombo hicho hakiwezi kuwa huru. Kwa hiyo the content ambayo tutakayoipata itakuwa inasukumwa na msukumo wa mmiliki. And the last is technology. Teknolojia inaamua content gani tuzipate. Sasa hizi unaona hata BBC wanatengeneza content. Anasimama mtu clip ya dakika 3 5, anatoa information, anatoa habari. Kwa nini? Ndio vijana wapo huku sasa hivi, ndio mambo ambayo wanayataka. Lakini pia technology imesababisha pia story nyingi ambazo tuzipate tu, tunapata tu story za mijini more kuliko story za vijijini, kwa sababu wale access to internet ni ndogo sana. Kwa hiyo story ambazo tunazozipata ni za huku zaidi. Youth on phones, young people now trust social media over TV and radio, ni tatizo kubwa. New style, short videos and reels are replacing long articles. Hakuna anayesoma tena wala kusikiliza vitu virefu. Sasa hizi TikTok na Instagram ndio mambo yamebamba zaidi. So kwa nini hichi kitu ni muhimu? Why this matters especially to you brothers? Kwanza ni chochote ambacho tunakiona kwenye media, sisi kama watu professional tunatakiwa tukitafakari kabla ya kukiamini. Sawa? Kuna upotoshwaji mkubwa sana, kuna propaganda nyingi sana ambazo zinakuwa nyuma ya kile ambacho sisi tunakitazama. Mfano mdogo, tuhame kidogo Tanzania. Tunapozungumzia, unajua media ni just channels. Kwa sababu hata movie unayoangalia it's media, kwa sababu pia nayo ni channel ya kufikia. Kuna movie moja imetrendi sana hivi karibuni inaitwa The Polygamist. Ile movie mimi sijaitizama, lakini naweza nikaielezea based on ushuhuda wa watu walioitizama wanazungumza. Ile movie inamzungumzia mwanaume ambaye alikuwa na wanawake wengi wengi South Africa. Namna ambavyo dada zetu, mama zetu wameichukulia ile movie, wanaona kama ndoa ni kitu cha ajabu na kitu kigumu sana. Unakutana na comment za wadada wengine wa Kiislamu hapa nchini kwetu Tanzania, sasa wanaelezea kwamba yani ukitaka kumwadhibu mwanamke basi mwambie aingie kwenye ndoa.
Ndoa ni kitu kibaya sana, ndoa ni kitu hivi sana. Lakini ukiangalia those people ambao wanatengeneza, wana set hizo agenda, vitu kama hivyo, maanake hapo kwanza moja wanakuwa wame achieve their goal, kwa sababu wametumia movie kuimpact kitu kwa wanawake, kutengeneza hofu kwenye taasisi ya ndoa kwamba ndoa ni kitu ambacho hakifai. Na bahati mbaya sana wanawake wengi, mama zetu, dada zetu wameibuy hiyo, kuona kwamba okay, this is fine. Ukiangalia hata kwenye vyombo vya habari international, the way they report about Africa, mara nyingi sana hawaripoti vitu vizuri, lakini tunavyo vitu vizuri sisi. Kuna mambo mazuri ambayo huwa yanafanyika, lakini most of the time wataripoti kuhusiana na matatizo. Ukiwauliza wanakwambia wenyewe kwamba the conflict pays a lot kwenye media kuliko mambo mazuri, lakini there are good stories ambazo pia zinatakiwa zizungumzwe, watu wazijue, kwa sababu kama saa hizi media ukiangalia nyingi saa hizi wana mfano sasa kwenye taasisi ya ndoa ambako ndio matatizo makubwa yapo huko, kila mtu kwanza kawa mzungumzaji, hata yule ambaye hastahili kuzungumza naye kwa sababu ana access ya kuwa kwenye media akazungumza. Kwa hiyo wanachokitengeneza ni kwamba ndoa ni kitu fulani hakifai kutakiwa. Tumetengeneza generation ya watu sasa hizi wanakwambia ndoa ni kitu gani? Yaani kwa nini niende nikanunue ng'ombe wakati uwezo wa kupata maziwa upo? So matatizo kama hayo. So tunatakiwa tufikirie chochote ambacho nakitazama, kifikirie kwa jicho la pili. Je, motive ya mimi kukiona hiki kitu, motive yake ilikuwa ni nini hasa? Then you have the power, kwa sababu una simu yako, you can create content that reaches thousands. Moja, you have a power to moja ku scroll, kuachana nayo hiyo content, lakini mbili, anyone saizi anaweza akatengeneza, tunasema kwenye media saizi kuna hiyo back and forth. Zamani wewe ulikuwa ukiangalia taarifa ya habari kwa mfano, hauna uwezo wa kutoa maoni pale pale, labda kama kiwe ni kipindi ambacho kinaruhusu simu, lakini wewe you have the power right now, umeiona taarifa fulani pale pale ukaandika ujumbe, yani kwamba hii kitu sio usawa na stuff like that. You have that power. Lakini there's a gap, all the media is slow. So kwa media house ni chance ya wao sasa ku lead kwanza kuangalia ni kwa especially not for all the media is slow, so this is your chance to lead. Chance kwa maana ya kuongoza, kwa maana ya digital. Sawa, tunao nafasi sasa hivi kila mtu ya kufanya zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunafanya, lakini mostly ni kuhakikisha kwamba haubaki nyuma. We have internet, unapata taarifa. My last presentation nilikuwa nazungumza kuhusiana na last kuhusiana na fact checking. Umekipata kitu before kukibeba kama kilivyo, go and fact check. Zipo source ambazo ni credible, you can go and just fact check. Usikibebe kitu kama kilivyo. Bahati mbaya tunabeba vitu kama vilivyo na tuna share. Kwa kama ni taarifa za uongo na uzushi tunazidi kuzipeleka mbali zaidi. Use it well. The more people you reach, the more careful you must be. Vitu ambavyo tuna share, taarifa ambazo tuna share, hatujui agenda ambazo ziko nyuma. Juzi Sabasaba tulikuwa nyumbani na hali ilikuwa shwari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ilipofika mida ya saa 9 saa 10 kuna video moja ilikuwa inatembezwa sana, kama watu walikutana nayo kwamba Kimara kimetokea, Kimara kimenuka. Lakini haikuwa kweli. Ile video ilienda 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 na watu wakaamini kwamba kuna shida. Lakini watu ambao walikuwa wanataka kuchafua, walikuwa na malengo yao binafsi, waliamua kwamba okay, kuna amani, tunafanyaje kuutia dosari? Ikasambazwa ile, ikaenda sehemu nyingi, lakini hakukuwa na shida yoyote. So before sharing anything, just fact check and then jithibitishie. What you can do ndo hayo ambayo nimeyasema. Tutumie social media to share true helpful stories and not noise. Lakini see media and content creation as a real career and business. Nadhani I'm done. Thank you.